Naam, pambano linalofuata huyo ni Juma Misumari kutokea Morogoro akiwa ni red corner dhidi ya HUSSEIN ITABA.
Wakongwe ndio vizuri sana.
Niwakumbushe tu Watanzania, Zanzibar na yoyote ambaye anatuzama kupitia ZBC, HUSSEIN ITABA mara ya mwisho kuonekana ni kwenye pambano la usiku wa kisasi pale Kinesi, Dar es Salaam, ambapo alicheza dhidi ya Joseph Maigwisa na kupoteza kwa TKO bila shaka.
Round one.
Na hivi sasa baada ya miezi 4 kama sio miezi 6 ndo amerudi tena kwenye game na tunamuona hapa yupo visiwani Zanzibar. Je, tudhani ametujia na kitu gani kwenye pambano hili? Ngoja tuone HUSSEIN ITABA amekuja na nini.
Na ukifuata rekodi yake ana mapambano mangapi huyu John Itaba?
John Taba ana Hussein Taba ana mapambano ni takriban 25 akiwa ameshinda mapambano 10, 15 na akiwa na mapambano 7 amepoteza na matatu ameshinda kabisa. Matatu ametoa sare. Kwa 15 kwa ameshinda, 7 amepoteza na matatu amedraw. Katika mapambano 15 aliyoshinda, 11 ameshinda by knockout. Hii inamaanisha kwamba yeye ni legend. Ni mabondia wachache sana ambao wa Tanzania wapo hivi sasa. Bondia wale ambao ni active wana mapambano zaidi ya 20 au 25. Hata leo main card ambayo tunaenda kumuona leo, Hassan Mwakinyo ni legend ambaye ameanza kwenye professional boxing since 2015, lakini hadi sasa ana mapambano 24. Lakini Hussein Itaba sasa hivi mapambano 25, ili pambano linalokuja leo ni pambano la 26. Akishinda hapa anakuwa pambano la 16 anashinda, akipoteza itakuwa pambano la 8 anapoteza, na akitoa sare akisuluhu inamaanisha ni pambano lake la 4 kusuluhu. Kwa ni legend wa kutosha kwenye hii industry ya professional boxing.
Tegemee nini kwa leo?
Game ni mapema mno, yani game ni mbichi sana.
Ila mimi kama kawaida yangu, mapambano ambayo yanahusisha watu design kama hawa ama uzito kama huu huwa hayafiki mwisho,
Mara nyingi knockout zinatawala.
mara nyingi hazifiki mwisho. Ngoja tushuhudia hapa itaishia raundi ya ngapi? Kumbuka ni pambano la raundi 8. Unaweza ukasema kocha namtaka tena, kumbe ndo kwanza raundi ya pili. Raundi ya pili hiyo ya pambano hilo la raundi CS, raundi 8, ubingwa PST, pambano la uzito wa middleweight. Piga jab pale HUSSEIN ITABA, naye anajibu Misumari. Jab, soft jab.
Juma Misumari ni mtu ambaye inaonyesha ana ngumi nzito sana, ukimwangalia anaitunza sana right yake, kwa maana akiipata moja jua kuna jambo kubwa sana litatokea. Anaitunza sana right yake kama unamzingatia vizuri, hafungui haraka haraka moja kwa moja. Juma Misumari yaweza kuwa ukikupata msumari mmoja basi kipengele maisha.
HUSSEIN ITABA alijinasibu kwa, anasema kama yeye ni Juma Misumari, yeye ni nyundo, kwa hiyo atagongelea misumari ingie kwenye mbao.
Ache tuone nani ni misumari, nani ni nyundo, nani atagonga, nani atagongelewa. Raundi ya pili sasa hivi kati ya raundi 8.
Jabu ya Itaba muda wote inakesha.
Yeah, for sure. Na ukiangalia physical appearance yake na anachokifanya vitu viwili tofauti. Unategemea kwa kuwa ni mrefu labda atakuwa anavizia kwenye kushambulia ili kupiga zile counter punch, lakini anachokifanya ni tofauti, ni kwamba yeye ndo anaitaka game mapema kuonesha anashambulia yeye ili aweze labda kupata ni knockout. Tuendelee kuangalia game.
Lolote linaweza likatokea.
Yeah.
Piga jab tena pale Itaba.
Kumbuka hii ni ZBC, mtazamaji popote unatutizama kwa ushirikiano mzuri wa Peak Time, ZRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, PPZ, Benki ya Watu wa Zanzibar, Zipa, bila kusahau Zanzibar School of Health na wadau wengineo ambao wamehakikisha burudani hii unaitizama hapo sebleni kwako, bila kusahau shukrani za dhati ziende kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, na shukrani zaidi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan
Mama yetu, mama yetu.
ambaye vile vile amebariki uwepo wa shughuli hii
Na jana tukumbuke ilikuwa birthday yake, tumetoka kusherehekea hapo. Wakati tunazungumzia tarehe 27 kwake yeye ni birthday alikuwa anafanya hapo.
kabisa.
Kwa hiyo abarikiwe zaidi, tumwombee heri na afya njema.
Shughuli ilianzia ndani ya birthday yake mpaka hivi sasa tumepinduka, tupo kwenye tarehe 28 bila shaka.
Ya.
Kutengeza chochote kwenye birthday ya Mheshimiwa Rais? Yupo nyumbani japo kikeki cha kumsupport.
Huko ni mbali, kitu chochote chotengeneza ni hapa yenyewe, ni history kabisa. Kuwepo hapa New Amani Complex Indo ni historia nyingine ya kipekee. Pambano la kwanza la 2024, lakini pia ni pambano la pili tangu professional boxing iruhusiwe kwa Zanzibar, ukiachana na lile mwaka jana lilofanyika pale viwanja vya Mao Zedong mwezi wa 8. Hili ni pambano lingine ambalo linafanyika hapa, au pambano la pili linalofanyika hapa New Amani Complex. Kwa hiyo ni historia kubwa sana ya ZBC Zanzibar. Ni pambano lao la kwanza kutangaza na mambo yameenda murwa kabisa. Maua yaende kwa wote waliohusika kwenye production ya hivi vipindi. Yeah, for sure.
Raundi ya tatu hiyo ya pambano hili kati ya Juma Misumari dhidi ya Hussein Itaba, huyo aliyevalia bukta yenye rangi nyeusi.
Ukifika ukiona unatoka jasho unaweza ukajiuliza kinafanyika nini, mbona uone kinachotoka, lakini ukishaenda hata siku moja gym kufanya soft sparring ndio utaelewa kwamba boxing ni mchezo wa aina gani. Kuvaa tu gamshiti pale au kuitumia ile gamshiti mouth guard kwa dakika moja yenyewe ni kipengele kingine.
Nimeona
Yes.
zimetoka za kutosha. Piga jabu, piga jabu pale Hussein, peleka right, left hook ile inamkosa Itaba.
Yeah.
Imeingia jabu ile usoni kwa Itaba
Jabu hailali. Ukiangalia kila mtu jabu hailazi. Zinatoka soft jab, zinatoka jab snap. Hii inaweza nikawa pambano la pili kutoka mwishoni kuelekea kwenye main card yetu
kabisa. Ndio hivyo pambano la supported main card.
ambalo linapiganiwa pa mkanda wa PST, Boxing Champion of Tanzania. Kama tulivyotangulia kusema, round za mwanzoni always kila mtu anakuwa anamsoma mpinzani wake. Kila mtu anamheshimu mpinzani wake. Huwezi kufunguka tu. Hapo kila mtu ashapata taswira ni ana style of playing ya kila mmoja ameshaiona. Kwa hiyo tutegemee zaidi kuona maajabu zaidi.
Mimi imani yangu ni ile ile, mapambano ambayo inahusisha uzito design hii na uzito ule uliopita heavyweight hayafiki mwisho.
Na hiyo ulizungumza kwenye pambano la Dickson Mwakisopile, na hadi sasa hivi brother sijakupinga. Na kweli siku mimi nilikuwa hadi imefika raundi ya mwisho ya 4 nilihisi ni kweli.
Mwisho round ya tatu.
Na hapa sidhani kama tutafika mwisho.
Inaweza kupata knockout.
Na
Lakini heavyweight kunakuwa kidogo na ngumu za kutetereka.
Na ni mabondia wachache sana ambao wanakuwa wanafurahisha ambao wako kwenye division hii ya heavyweight. Aina ya mapambano mengi ambayo yanafurahisha mashabiki ni yale super welterweight au lightweight au super middleweight kama tulivyoona hapa. Na I think ni pambano la Aloni nani Mlalwa na pambano la Juma Kijo ndio miongoni mwa mapambano ambayo yamefurahisha zaidi, na yote ukiangalia ni weight zile za katikati ya.
Kabisa za katikati. Raundi ya 4 hiyo, zikiwa zimesalia raundi 4 nyingine kabla ya pambano lao kuhitimika. Gadi Kibanda, Gadi Ikulu. Anaruhusu Itaba, ila gadi yake iko madhubuti, anapeleka panchi,
Watu wako makini sana.
ni ya ubingwa vile vile.
Wako makini sana.
Piga jabu pale Hussein Itaba, peleka mtindo anaocheza Itaba wa kushambulia na kurudi nyuma, unadhani ni mtindo rafiki kwake kwenye pambano?
Yeah. Na anapiga jabu kama utani tu, akifunguka right inakuwa ndo jiwe. Itaba yuko makini sana.
HUSSEIN ITABA versus Juma Misumari. HUSSEIN ITABA ni huyo aliovalia bukta nyeusi, gloves zake ni za blue. Juma Misumari ni huyo aliovalia bukta nyeupe yenye rangi kidogo ya njano na gloves zake ni nyekundu.
Itaba ukimtizama jabu yake kama anapiga slow sana, lakini right ikichomoka inakuwa
Hii bukta aliyovaa Juma Misumari inanipa taswira ya bendera ya Ukraine anakotoka championi Alexander Usyk ambaye hivi karibuni anategemea kupigana na Tyson Fury. Yeah.
Tarehe ngapi?
I think ni mwezi wa pili hapo, wale ratiba zao hawajatoa schedule kamili, ila nakwambia ratiba inabadilika kulingana na muda wote, ila pambano litapigwa pale Saudi Arabia. Kama unavyoona mapambano mengi ya sasa hivi ya kidunia mengi yanapelekwa kule Saudi Arabia kulingana na waziri wa habari na michezo wa kule anatumia nguvu kubwa sana kuweza kuhamasisha kuaminika kwenye michezo kwenye bara la Uarabuni, na sio kwenye boxing tu, hata tukiangalia kwenye sports pia kama football pia ni sehemu ambayo unaona mastaa wengi wanaingia kule.
Mwisho wa round zote nne,
Mapambano mengi ukichukua hata hivi karibuni ambayo alikuwa anapiga pale Anthony Joshua, Deontay Wilder yamefanyika kule.
bado round nne.
Hata pambano ambalo lilikuwa la Alexander Usyk na Anthony Joshua lilipigwa kule. Ukichukua Tyson Fury pia Deontay Wilder, pambano la mwisho pia limepigwa kule. Kwa hiyo ni watu ambao kama unavyoona wameamka Zanzibar, na the same kwa Saudi Arabia pia wameamka kwenye michezo zaidi. Wameinvest vya kutosha na mabilioni ya mabilioni yanatumika kuweza kuhype mchezo wa boxing na michezo mingine ya sports.
Raundi ya 4 hiyo imemalizika. Kati ya raundi 8, HUSSEIN ITABA na Juma Misumari, pambano la kuwania ubingwa na mkanda wake PST. Juma Misumari huyo kama unavyomuona
Second out,
kuelekea raundi ya 5.
Pambano bado gumu, hawezi kutabiri.
round ya tano.
Anza tena hapo tuone itakuwaje.
Hii the way alivyoanza kama mwalimu na mwanafunzi, kwamba anamwelekeza na kuwekea padi jab, anakuelekeza tena kwambia right.
Peleka ukile.
Misumari amekuja na spidi. Hussein vipi, kachoka? Mbona anaona akirusha ngumi ndo anaenda moja kwa moja.
Isije kuwa danganya toto. Ukahisi amechoka ukaingia kwenye mfumo.
Jab.
Sasa hivi mafataki anapigwa pande zote mbili. Sio Hussein Itaba, sio Juma Misumari.
Hapa ninavyohisi yeyote ambaye atadelay kuna kitu kitamkuta kibaya.
Huu unasema mchezo ni mzuri lakini pia ni mgumu. Ukisema mzuri ya maana unaziona skills zote za ngumi, unaziona technique zote za ngumi. Ukisema mgumu ya maana ni unpredictable match. Hii huwezi kuitabiri kwamba nani hapa atashinda. Sio Juma Misumari, sio Hussein Itaba. Kote bado kugumu. Unaiona hiyo hapa kati ilikuwa inatoka hapo. Hiyo ikikaa sasa ndo utaijua kwa nini, utafahamu kwa nini kuku hakojoi. Yes.
Naruhusu Itaba pale. Yeye anajibu na jabu yake, jabu tena.
Ya, na wanakuambia mchezo wa boxing sio kupiga tu. Pia na ujue kuvumilia ngumi. Unaweza ukapiga vizuri, ukipigwa wewe je, utaweza kuvumilia? Ndio hichi kinachotokea.
Mwisho wa round ya tano.
Raundi ya tano hiyo imemalizika ya pambano kati ya Hussein Itaba na Juma Misumari, na
Unaweza ukafika mpaka mwisho wa mchezo au unaona vipi?
bado ni ngumu kutoa utabiri. Naona game bado mbichi kabisa.
Hii agenda waga naikimbia sana kuhusu kutabiri, hususan inapokuja kama hizi professional boxing. Tumeona hapa mapambano kadhaa, raundi za mwishoni kabisa mtu anapoteza. Brother alitamka vizuri hapa, uzito mkubwa sana waga kumaliza waga ni changamoto. Nikawa kama nimeenda against hivi, nilikuwa timu opoza kwa muda hadi imefika raundi ya 4. Bana akaja kututhibitishia Dickson Mwakisopile akasema hapana.
Second out.
Akaitoa pale ni knockout. Kwa hiyo tuiheshimu sana professional boxing. Yaani sekunde moja tu inakupoteza. Dakika moja tu inakupoteza.
Raundi ya sita hiyo
Round ya sita.
Misumari ameingia kwa nia ya kumaliza.
Yeah. Kama wameanza kuchoka hivi kwa sababu kila
kabisa, na wanataka tu ili mradi iishe game.
mtu anamkumbatia mwenzake na hakuna ambaye ana makashikashi kumtoa ili aendelee kushambulia mpaka referee anafika.
Tuma kaunta yake ile. Itaba peleka jab. Peleka tena jab, anakwepa Juma.
Na hizo jabu is very soft. Hata ikikufika madhara ni madogo mno.
Oh.
Hii ndio changamoto ya kucheza kwenye open guard.
Kilichomtokea hapo anakijua mwenyewe. Hapa kati imekaa pale.
Anapeleka tena,
Sasa hivi anashajifunza, unaiona hiyo American Guard sasa hivi anaitafuta ilipo na anaiweka.
anaweka
Uchovu nao unachangia.
Hajatoa sasa hivi guard yake, bado anaheshimu. Zile mbili zimemfunza. Juma Misumari anaonesha kwamba nia na ya kuhitaji ile pambano. Vitu alivyofanya Juma Misumari ndio ilikuwa vya kufanya Hussein Itaba.
kabisa,
Lakini sasa ilivyo ni tofauti. Anamkeep away on guard position kwa kumwekea ile ngumi ya left ambayo inafahamika kama jab. Hapo Hussein Itaba na bado anakubali. Unaiona hiyo hapo.
piga hapa kati,
Anamguard kwa jab and then anashambulia kwa right. Unaona hiyo hapo.
Inaonyesha Taba amechoka sana.
piga tena jabu, soft jabu ile, peleka. Anaruhusu ngumi pale kadhaa zinaingia Juma, anaruhusu tena, mbilinge imeanza, tabu imeanza.
Hussein Itaba
Mwisho wa round ya sita.
kengere inamsaidia.
Sana. Tungehesabu mwingine sasa.
Raundi ya sita hiyo imemalizika kati ya raundi 8, Itaba na Misumari.
Raundi ya saba.
Ngoja tuone raundi ya saba hiyo inaelekea. Raundi ya saba ya pambano hili ndio inaenda kuanza.
Round ya saba.
Kama nilivyotangulia kusema, wote wanaonyesha kama wamechoka. Kila mtu anamkumbatia mwenzake na hakuna anaonyesha nia ya kutaka kumove.
Wanapumzika.
Lolote linaweza likatokea.
Lakini sioni kama kuna knockout hapa. Sasa hivi kila mtu yuko very protective, kila mtu kila muda yupo kwenye guard.
Peleka pele right.
Sio Juma Misumari, sio Hussein Itaba.
Kwa hiyo pambano linaweza likaisha.
Tukamaliza raundi 8 sishangai. Sema na majaji watapitia wakati mgumu sana kubali. Japokuwa Hussein Itaba jana wakati mzuri hivi. Ila
Piga hapa kati pale Juma Misumari peleka right yake. Sena anapeleka jab. Peleka tena jab, anamalizia na right.
ndugu mtazamaji, kama unazisikia hizo ngumi inavyopigwa, isha kuzisikia tu hivyo. Yaani ukija kuzisikia live kwenye mwili wako, siku kasema uende gym ujaribu kidogo. Juu ya kuwa na glove, ila maumivu utakayoyasikia huwezi kupimia.
Na watu unaweza kukutana nao wanakuuliza eti vipi ile glavu inauma?
Na kuna wengine wanaamini kupiga kwa knuckles ndio inaumiza zaidi kuliko glove. Kumbe ni tofauti. Tofauti ya knuckles, ukipiga mkono mtupu ina maana unaweza kujiumiza mwenyewe unaipiga. Ila glove inakusaidia kuprotect mikono yako, lakini pia ndio inaongeza ile uzito pia. Kama ngumi yako ni nyepesi, basi ukivaa glove inaongezeka uzito.
Kuna mtu amekoswa hapa kati pale. Ingeingia sijui ingekuwaje.
Na ndio ngumi hatari zaidi kwenye boxing hiyo.
Napeleka jab pale Hussein.
Hussein kama amerelax.
Hussein anakwenda chini. Hussein anakwenda chini. Hussein pacha yake na Hasani, sijui Hasani amefanywa nini na Hussein amefanywa nini hadi anakwenda chini.
Kilichotokea pale ni kucheza kwenye open guard, shambulia ni kushambulie. Alivyoshambulia yeye akuweka on target, akupiga punch yake on target. Mwenzake Juma Misumari aliupigilia msumari wake kama alivyokazungumza mwenyewe.
Haya sasa ya Hasani anamfuata Hussein. Raundi ya 7 hiyo inamalizika.
Mwisho wa round ya saba.
Mashabiki wanaamka wanatamani raundi ingekuwa inaendelea, labda itoke knockout hapo.
Pambano zuri limefurahisha, japokuwa wana kilo nyingi, lakini wamecheza vizuri sana.
Na kwa dakika za mwishoni, kwa raundi za mwishoni ndio zinafurahisha. Kwa maana kila mtu hajiamini na matokeo, haamini kama amescore vizuri kusema itampa pointi za kutosha. Hivyo anaona bora azidi kushambulia zaidi ili aweze kutengeza mazingira mazuri ya kupata ushindi ulionyooka, either by knockout au basi hata by unanimous decision ambayo inakuwa haipingiki hiyo, majaji wote watakuwa wameungana na wewe.
Tunaelekea raundi ya 8 na ya mwisho kwenye pambano hili.
Round ya 8 na ya mwisho.
Juma Misumari versus HUSSEIN ITABA, vita ya Morogoro dhidi ya Dar es Salaam, Mabibo pale.
Kama ulivyotangulia kusema, Mabibo ni chuo miongoni mwa sehemu ya vyuo ambavyo vinatoa maboksa. Yeah, for sure.
Hussein anaruhusu tena right ile. Hussein imekuwaje? Hussein bila shaka kachoka.
Yeah.
Hataki tena kuendelea
Alafu alikuwa na uwezo wa kurelax kwenye game kwa sababu ana advantage ya kwa mrefu. Angekuwa anapiga counter punch, anakimbia, ana run, anakata ring left to right, lakini pia imeenda tofauti tangu raundi za mwanzoni akuonesha hizo jitihada.
Kosa ngumi kwa sababu
Raundi ni 8 sio mchezo na sio rahisi, lakini pia ni rahisi kwa sababu hawa wote ni mapro boxer na ni ma legend, wanakaribia mapambano 10 na au 20, ambapo pia ukishakuwa na experience ya kutosha, wewe inakupa advantage ya kuonekana ni aina gani ya mchezo uweze kuucheza. Kama tulivyoangalia mwanzoni, wapo ambao wanatunza energy zao kwa dakika za mwanzo au raundi za mwanzo, and then mwishoni kabisa wanafunguka na kuweza kutafuta ushindi mwishoni. Tulitolea mfano vizuri kabisa, hata mapambano kadhaa yaliyopita tumeshuhudia hivyo, na mfano mzuri tulitolea, nakumbuka ilikuwa pambano tulizungumzia la mwaka juzi, Tom Rashid na Bongani.
kabisa.
Ilitokea kama hivyo, alionyesha uprofesa wake, na hata mwisho wa siku alipopewa interview alisema mimi ni profesa na nimekuja Tanzania kuonyesha uprofesa wangu. Kwa hiyo wangetuonesha hapa, hawa ni ma pro boxer, hatuwezi kushuhudia eti raundi ya 8 mtu amechoka hivi.
wao wamefikiria vipi, ni mazoezi hafifu au ni uvivu wao tu sometimes?
Hivyo vyote vinaweza vikaendana, lakini pia sometimes unaweza ukaingia na technique ambayo unaweza ukaingia nayo ukakuta ni tofauti na aliyoingia nayo mwenzako. Kwa hiyo unajikuta unatoka mchezoni haujui ni aina gani ambayo unaweza ukaitumia hapo ukaweza kuendana nayo na kasi ya mpinzani. Kwa hiyo sometimes ubora wa mpinzani unaweza kwa kutoa wewe kwenye reli usifanye kitu bora zaidi, au labda ni mvivu wa mazoezi, lakini hatuwezi kusema mvivu wa mazoezi kwa sababu wote ni ma legend, na ukiangalia hapo wametoka kwenye mapambano muda sio mrefu hapo. Mmoja amecheza mwezi wa 12 tu hapo, huyo Juma Misumari amecheza mwezi wa 12 tu, mwezi wa pili. I think hata miezi miwili bado haijatimia, ndo kwanza na mwezi mmoja na siku zake.
Au ni watu ambao wanajielewa labda ni wao wenyewe.
Bado wanaonekana wamechoka.
Yeah.
Pambano limeisha.
Round 8 zimekamilika. Ubingwa wa PST middleweight.
Red corner, Juma Misumari, blue corner, Hussein Itaba.
Nzuri iliyochezwa.
Pambano hilo la Hussein Itaba dhidi ya Juma Misumari limemalizika hapo, tukisubiri matokeo ya majaji. Tathmini yao ipoje kwa kile ambacho mabondia wote wamekionyesha. Nakumbusha tu hili ni pambano kubwa kabisa, pambano la mtata mtatuzi Hassan Mwakinyo dhidi ya Alvis kutokea kule nchini Ghana, aka Soja anaitwa mwenyewe. Kampuni nambari 1 ya waandaaji mapambano Tanzania, Peak Time, wakishirikiana vizuri na ZBC, Zipa, PBZ, benki hiyo ya watu wa Zanzibar, ZRA, mamlaka ya mapato huku visiwani Zanzibar, bila kusahau Zanzibar School of Health, ambao wote hawa na wadau tele wamefanikisha hiki ambacho nakishuhudia kutokea hapa Amani New Complex Indoor.
Ni pambano zuri la kusisimua kwa sababu ni pambano ambalo limetumia ujuzi mwingi, akili nyingi na maarifa. Tuangalie uamuzi wa majaji, sijui atasemaje.
Oh baby, feel free to love, Lazizi. Oh baby, pumzika love, habibi. Oh baby, feel free to love, Lazizi. Oh, pumzika love, habibi. Yeah. Namba moja ameshikilia namba moja, yeno yangu moja, namba moja ameniweza namba moja. Halo, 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 ananipa balaa mwanake
Beats by Katy P.
ananipa balaa. Huyo mwangalie ana mapenzi
Thank you. Ladies and gentlemen, baada ya kutazama pambano la round 8 middleweight vegan PST, Juma Misumari kutoka red corner dhidi ya Hassan Itaba kutoka blue corner. Kufuatana na uamuzi wa majaji, judge namba 1 Said Mkonde ametoa point 78 kwa 73. Judge namba 2 Mwinyi Mila ametoa point 73 kwa 78. Judge namba 3 Anton Ruta ametoa point 75 kwa 76. Ladies and gentlemen, kwa uamuzi wa majaji, bingwa mpya wa PST ni Hussein Itaba.
Mtazamaji wa ZBC, kama wanavyoshuhudia hapo, Hussein Itaba ni bingwa mpya wa PST uzito wa middleweight.
Hussein Itaba coming up from blue corner.
Katika pambano hilo raundi 8 dhidi ya Juma Misumari ameibuka kidedea.
Tafadhali Supervisor Emmanuel Mlundwa, mkabidhi mkanda ili tutoke kwenye ring.
Tupate burudani fupi.
Kwa kweli anastahiki, maanake alitulia sana sasa.
HUSSEIN ITABA huyo tayari akiwa ameshaveshwa mkanda huu wa PST.
Asante, asante, asante.
Maanisha ni bingwa mpya.
Kwa dakika mbili tupate burudani fupi, alafu tuwaite mabondia wawili ambao wametuweka usiku wa leo. Wakati wakaguzi kutoka WBO wanamalizia taratibu, nimkaribishe msanii Isha Mashauzi.
Mimi nimeona wengi, ila mimi kwako nimefika. Nilompata tamlinda kama mboni ya macho yangu macho. Nawe usinidhihaki kama unipendi niambie, sijazoea mikiki, napenda raha nipewe. Wangapi tunapenda raha? Tupeane raha 2024, piga kelele. DJ.
Unafikisha hadi Zanzibar shamba, umemvimbisha kichwa chaji mekitananga. Soma picha picha wazi umejipanga, haupendi ficha ficha mzazi nimesanda.
Haunizi mbuzi kwa gunia eh.
Au ni mie juzi umezidia, wema mie fundi unanijulia, hautulii kana gundi unapatia.